Ukisoma stori mbalimbali, hadithi na hata riwaya zilizopo ndani ya jamii zetu, utagundua kwamba nafasi aliyochorwa ni duni na dhaifu, inaonyesha kwamba hana mchango wowote katika maendeleo ya jamii yake, si ndio eh? Lakini nafsi lazima zitusute kwamba changamoto mbalimbali anazopitia ndizo ambazo ni vikwazo vikubwa kuhakikisha kwamba yeye anachorwa katika nafasi hii. Anyway, ipo hivi. Leo dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya mwanamke na binti mwenye asili ya Kiafrika, ambapo siku hii inaendelea kuonesha changamoto mbalimbali ambazo binti na mwanamke wa Kiafrika anazipitia mpaka anakuwa katika nafasi ambayo inaonekana kwamba hana mchango wowote katika maendeleo yoyote ndani ya jamii yetu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kukosekana kwa vipaumbele vya elimu, lakini pia masuala ya jinsia, kuto kushirikishwa katika nafasi za uongozi na uchumi ni sababu kubwa zinazomfanya mwanamke na binti wa Kiafrika kuwa katika dimbwi kubwa sana la ukatili na hata unyanyasaji wa kijinsia ndani ya jamii zetu. Jitihada kubwa mbalimbali zinaendelea kufanyika kwa serikali na wadau wa masuala ya haki na harakati za wanawake na mabinti ulimwenguni kote kuhakikisha kwamba nafasi ya mwanamke na binti inasimama kidete. Lakini jitihada hizi haziwezi kufanikiwa kama mizizi ya kiutamaduni, mizizi ambayo imeendelea kusimikwa tangu enzi za mababu zetu, tusipokuwa kipaumbele kuweza kuikata. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mwanamke na binti wa Kiafrika anaheshimika katika nyanja za kielimu, anaheshimika katika nyanja za kijamii, anaheshimika katika nyanja za kisiasa, anaheshimika katika nyanja za kidini, ili kuhakikisha kwamba tunajenga jamii jumuishi na yenye usawa kwa wote. Tukifanya kwa kurithisha vizazi vyetu mawazo chanya, lakini pia kuwaweka katika masuala jumuishi kwamba jinsia zote mbili zina mchango katika maendeleo ya jamii yao, basi tutakuwa na vizazi ambavyo vinaiona nafasi ya mwanamke na binti wa Kiafrika kama ni shujaa wa harakati zote za kimaendeleo zilizopo ndani ya jamii zetu. Hivyo basi, siku hii ya mwanamke na binti wa Kiafrika iwe chachu kwangu mimi na wewe kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa vinara wa maendeleo ndani ya jamii zetu, lakini pia kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele kukata mizizi yote ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ambayo inamuweka mwanamke katika taswira iliyo duni zaidi. Tumuinue mwanamke katika uchumi, katika siasa, katika uongozi, katika maendeleo ya kijamii, kwani nafasi yao ni kubwa zaidi. Na tukifanya hivyo, hatumuinui mwanamke na binti wa Kiafrika pekee, bali tunainua jamii katika masuala yote kwamba mwanamke anaweza. Heri ya siku ya mwanamke na binti wa Kiafrika.